Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe tena.
Let's sing together.
Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
In the name
na ninaamini ya kwamba Mungu ametuneemisha sote kutupatia tena siku mpya, na ni siku ambayo hatuwezi tukachezea, but ni lazima tumshukuru, tumwambie asante, tuliinue jina lake. Kwa wale ambao tumepewa uhai, wengine saizi ni marehemu, wengine saizi wako kwenye koma, wengine saizi hata wamefanya maajali, miguu imekatika, mikono imekatika, macho imetoka, wengine vinywa haviwezi vikasema, lakini naamini ya kwamba kuna mtu nje huko ambaye bado Mungu amempa neema kama vile Mungu amenipatia neema.
Break every chain. Let's sing together. There is power.
Na hii neema ni ya kusema tu Yesu asante kwa ajili ya pumzi ya uhai, kwa ajili ya ulinzi na ukingo, kwa ajili ya baraka. Huyu Yesu ni mzuri sana, anatulisha, anatuvika, anatunywesha, anatukinga. Oh, haleluya! Kama ingekuwa ni kulipa mwisho ya mwezi, nadhani hatungalipata cha kumlipa. Na ndio kwa maana nimesema kabla niko hai nitatangaza wema wa Mungu, kabla niko hai nitamtumikia huyu Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Ni kipindi kizuri, kipindi ambacho ni kipindi cha transformation, kipindi cha kubadilishwa na Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Kipindi cha transformation, kipindi cha kubadilishwa na Yesu Kristo. Na last time tukiwa na mama pastor tulikuwa nagusia neno ambalo lilikuwa linasema Yesu Kristo iko na mamlaka juu ya kila kitu. Yaani linamaanisha jina la Yesu Kristo liko juu ya kila kitu, liko juu ya kila utawala, lina mamlaka juu ya mizimu, juu ya mapepo, juu ya magonjwa, juu ya kansa. Haleluya! Na kabla tujaanza, nitasoma kwanza neno la Mungu kisha tutaomba. Acha nipunguze volume. Haleluya. Tutasoma katika kitabu cha Wafilipi sura 2 mstari wake wa 9 hadi 11. Philippians chapter 2 from verse 9 up to 11. Haleluya. Na maandiko matakatifu yanasema hivi, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema, "For this reason God raised him to the highest place above and give him the name that is greater than any other name." Oh, hallelujah. 10 says that, "And so in honor of the name of Jesus, all beings in heaven, on earth, and in the world and in the world below will fall on their knees." Oh my God, hallelujah. Will fall on their knees, and all will openly proclaim that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. Acha nirudilie. "For this reason God raised him to the highest place above and give him the name that is greater than any other name." 10 says that, "And so in honor of the name of Jesus, all beings in the heaven, on earth, and in the world below will fall on their knees, will fall on their knees, and all will openly proclaim that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father." Amen. Acha tumuombe Mungu.
Bwana Yesu, tunalibariki jina lako, tunakusifu tena asubuhi ya leo kwa ajili ya neema yako. Ninakualika katika kipindi hiki, utuguse na ututembelee sote kwa ujumla. Nitumie kama vile chombo ili neno hili lifikie watu wako. Yeyote atakayelisikia akiwa ni mgonjwa apone, akiwa na shida yoyote siku ya leo, neema yako imtembelee na uhuru wa ukombozi wako umuloketi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Basi kabla sijaanza leo tutazungumzia neno ambalo linasema ya kwamba jina la Yesu Kristo lina nguvu ya kuvunja kila minyororo. Yani, there is power in the name of Jesus Christ to break every chain. There is power in the name of Jesus to break every chain. Last time tukiwa na mama pastor, kama vile nilisema mwanzo, tuliangalia ya kwamba Yesu alipewa mamlaka juu mbinguni, duniani, kuzimu. Yaani alipewa mamlaka juu ya kila kitu kilicho na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema ya kwamba tukaangalia tukaona Yesu iko juu ya wafalme, Yesu iko juu ya maraisi, Yesu iko juu ya shida zako, Yesu iko juu ya magonjwa yako. Na unapoliita jina la Yesu Kristo ni lazima utaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. So tuko tunazungumzia nguvu zilizo ndani ya jina la Yesu Kristo, nguvu zinazokata minyororo ya kila aina. Haleluya! Nguvu zinazoleta solution, nguvu zinazoleta majibu kwa kila hali yoyote. Maandiko yanatuambia hivi ndani ya kitabu cha Wafilipi sura 2 mstari wake wa 9 hadi 11. Haleluya! Maandiko yanasema seme na kwa hiyo, oh haleluya, na kwa hiyo Mungu amemweka juu. Yaani Mungu amemuinua Yesu juu sana. Mungu ambaye ni Baba. Yaani wakati Yesu anamaliza kazi ambayo Mungu alimtuma kuja kuifanya duniani, wakati Yesu anatii amri ya Baba yake, wakati Yesu anatimiza kitu ambacho tunaita the will of God, mapenzi ya Mungu, wala hakuacha mapenzi yake kama vile Yesu Kristo ifanyike. Lakini tukikumbuka pale Gethsemane aliombaka akasema, not according my will but let your will be done. Mapenzi ya nani ndiyefanyike? Ya Baba aliye juu mbinguni. So tukiangalia kuanzia kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka, kitabu cha Yohana, hizo vitabu vyote hadi tunafika hapa kwa Wafilipi. Haleluya! Yesu ameshamaliza kazi yake, ameenda mbinguni. Yesu amesha accomplish mission ambaye ilimutuma. Maandiko yanasema hivi, kwa sababu alitii, kwa sababu aliona mbingu kuwa si kitu, akaona atangulize kwanza nini? Mapenzi ya Baba yake. Na mapenzi ya Mungu ilikuwa nini? Ni kwamba mwanadamu ambaye alikuwa amepotea, ni kwamba mwanadamu ambaye alikuwa amefungwa na dhambi na kila aina ya uchafu, haleluya, aokolewe kwanza. Na ndiyo ilikuwa mission ya Yesu Kristo. Tunapoangalia maandiko aseme mbinguni kukawa na kikao, na hichi kikao kilikuwa ni nani atakayeenda, tumtume nani? Wazee 24 wote walikuwa hapo kimya, makerubi na maserafi wote walikuwa hapo kimya, jeshi lote la mbinguni lilikuwa hapo, lakini hakuna ule mwenye alisemaka nitume, isipokuwa tu umoja ambaye ni Yesu Kristo, ndiye akasema nitume mimi Bwana. Haleluya! Kwa mission ambayo si mission ya kawaida, Si mission ya kumwambia nenda ukapeleke pesa benki, nenda watakupokea hivi, lakini ni mission ambayo utapitia changamoto, utapitia kipindi kizito, utapitia mateso, utakataliwa, utatemewa mate, utaitwa majina ya kila namna. Yesu akatii, akatii, akatii ile sauti. Kitu tofauti kwako na kwangu. Leo tunataka tukitumwa mahali ni lazima tu make sure hatuwezi enda kuoshago, hatuwezi enda ku village. Maybe tujue mission tunatumwa kwa kanisa fulani ambayo iko maybe na watu ngapi. Ni lazima ujue huyo kanisa inaingia watu ngapi, hapo watanikaribisha je, watanipea ngapi? No, kwa Yesu haikuwa vile. Yesu alijua ya kwamba ninaenda lakini nitadharauliwa, nitakataliwa, nitaitwa Beelzebul. Lakini ingawaje yoyote, maandiko yananiambia hivi, akasema Bwana, mapenzi yako ndiyo ifanyike, wala si kama nitakavyo, but let your will, let your will, let your will be done, let your will be done. Niko na version mbili, sikiliza, inasema hivi, therefore God has highly exalted him and bestowed on him the name that is above every name. Mungu alimuinua Yesu, akamuheshimu, akamuweka juu ya kila kitu. My God, hallelujah. Na after pale maandiko yanasema akapewa jina, jina, jina. Ninapozungumzia jina siku ya leo, kuna watu ambao tunawajua wako na majina, na ukisikia ni mtu fulani ni lazima utetemeke, kwa sababu iko na jina ambalo liko na mamlaka. Maybe unaweza sikia mtu ni general, mtu ni president, mtu ni chairman wa mahali fulani, maybe ni boss, maybe ni president wa America, maybe ni president wa Russia. Na unaposikia jina maybe Vladimir Putin, unasikia maybe Trump ama Felix Tshisekedi, always utajua huyu ni mtu gani na utatetemeka mbele zake. Ingawaje tuko na majina ya kila namna, but hayo majina yote yako na malimiti, na haimaanishi ya kwamba unaweza kuwa rais wa nchi lakini mapepo haitakutii. Unaweza kuwa bosi wa kampuni lakini mizimu hazijue vile. Na ndio kwa maana unakutanaka weye ni bilionia lakini bado unasumbuliwa na majini, unasumbuliwa na mapepo, unasumbuliwa na maroho ya kila aina, kwa sababu mizimu, mapepo, wachawi hawaogope hilo jina lako, hawatishiki na hilo jina lako. Lakini hapa ninapozungumzia jina Yesu, ninazungumzia jina ambalo liliinuliwa juu kupita majina yote, jina ambalo liliinuliwa juu kupita kila kitu, jina la Yesu Kristo. Aseme akainuliwa kwanza juu ya kila kitu, akawekwa juu ya kila kitu, juu ya bahari, juu ya milima, juu ya wanadamu, juu ya miti, juu ya wanyama, juu ya kuzimu, juu ya mbingu, juu ya kila kitu. My God, haleluya, juu ya kila kitu. Aseme Mungu akampea jina Yesu, jina ambalo linamaanisha jina lililo kuu zaidi, jina lililo kuu zaidi. Aseme that at the name of Jesus, at the name of Jesus, every knee, every knee should bow down, every knee should bow. Mbele ya jina la Yesu Kristo kila goti litakunjwa. Tunajua Mungu ndiye muumba wa mbingu na nchi, ndiye muumba wa kila kitu. Ni kusurprise, hata Mungu ndiye aliumbaka hata na shetani. Mungu ndiye muumbaji wa malaika mbinguni. Anaumba hivi vyote, inamaanisha ni lazima vimutii, ni lazima vimusikie. Na nasema ya kwamba Kwa sababu mimi niliumba. Yesu Kristo alipewa mamlaka ya kwamba ni lazima kila kitu kitamtii. Haleluya! Na ndio kwa maana Mkristo ukimwamini Yesu Kristo, hata shetani hawezi akakugusa, hata shetani hawezi akakufanya kitu chochote kama Mungu asiporuhusu. Amen. Before the name of Jesus every knee shall bow down. Sikia, kila goti litapigwa, kila goti litakunjwa mbele ya jina la Yesu. Kuanzia wapi? In heaven, huko juu mbinguni. My God, huko juu mbinguni, kila goti. Inamaanisha malaika mbele ya jina la Yesu ni lazima washuke. Inamaanisha jua, mwezi, nyota, kila kitu ni lazima mbele ya jina la Yesu Kristo kishuke. I believe kuna mtu nazungumza na yeye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Inasema kuanzia na mbinguni kule tunajua kuna mamlaka yote, and on earth, hapa duniani, kila goti. Bado nazungumzia kila goti, situation yoyote ya kila aina, linapotajwa jina la Yesu Kristo, haleluya, linapotajwa jina la Yesu Kristo, hakuna upinzani juu ya hilo jina, hakuna uchawi juu ya hilo jina, hakuna ushetani juu ya hilo jina. Jina Yesu Kristo ni jina lenye mamlaka. Aseme na kila kitu kilichoko duniani kitashuka mbele ya jina la Yesu Kristo. Hapa nimezungumzia kuhusu juu mbinguni, duniani and under the earth, na chini ya dunia. Inamaanisha na kuzimu, hata mapepo, mizimu, kila maroho zote, linapotajwa jina la Yesu Kristo, wachawi na mapepo, mizimu na majini ni lazima vikae kimya, ni lazima vishuke, kwa sababu tunaye mfalme mmoja tu, na huyo ni mfalme, ni Yesu Kristo. Haleluya! Si logoti tu. Ninapozungumzia hivi, ninasema ya kwamba situation za maisha yako yote, wachawi na mapepo na mizimu, ni Yesu peke yake ndiye iko na mamlaka ya kuweka mashida zako chini. Ni Yesu peke yake ndiyo iko na mamlaka ya kunyamazisha kila douleur, kila difficulty, kila mateso na maumivu, kila kinachokusumbua. Yesu peke yake iko na mamlaka. Haleluya, nisifate vizuri. And that every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. Every tongue, every tongue, kila chochote kilicho na ulimi, kila ulimi aseme, na kila ulimi utasema Yesu ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Inamaanisha nguvu za Yesu Kristo zitanyamazisha kila mamlaka ya kipepo, kila mamlaka ya mizimu, kila mamlaka ya kishetani na kila aina mbele ya jina la Yesu Kristo. Aseme every tongue shall confess. Haijalishi ni nani anasimama, haijalishi ni mchawi gani, mbele ya jina la Yesu Kristo. Inamaanisha haijalishi watu walisema nini kukuhusu, haijalishi familia yako iliandika nini, haijalishi wachawi walisema nini, Yesu anapozungumza neno ni lazima hizo ulimi zote zitii, kwa sababu Yesu ameongea. Haleluya! Yesu peke yake ndiye iko na uwezo wa kunyamazisha kila kitu, kila kitu. Aseme for the glory of God, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na acha nikwambie, Mungu ni Mungu ambaye hachangii utukufu wake na mtu, hachangii nguvu zake na mtu. Inamaanisha kama alisema nilimuinua Yesu na kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana kwa ajili ya utukufu wangu. Yaani Mungu anafanya hivi vyote. Yesu anapoinuliwa, kila goti linapokunjwa kwa ajili ya Yesu Kristo, hapa inakuwa ni Mungu ndiye iko na jiglorify, Mungu ndiye iko na jirudishia utukufu, Mungu ambaye iko na inuliwa. Haleluya! Yaani hii ni kama Maabudu mbele za Mungu. Tunapoinua Yesu Kristo tunamwabudu Yesu. Tunapotii Yesu Kristo tunamwabudu Mungu. Tunapomtumainia Yesu tunamwabudu Mungu. Yaani naweza sema hii ni sign ya worship, adoration mbele za Mungu. Na ile ni andiko ambalo linatuonesha ya kwamba Yesu, jina Yesu Kristo lilipewa mamlaka, lilipewa mamlaka. Yaani hili jina Yesu linabeba authority, linabeba uwezo, linabeba mamlaka juu ya universe yote, dunia mzima, mbinguni na duniani, kuzimu. Linamaanisha Yesu ni Bwana juu ya kila kitu. Yesu ni Bwana juu ya kila kitu. Yesu ana nguvu juu ya kila kitu. Yesu ana mamlaka juu ya kila kitu. Jina la Yesu peke yake ndilo lina uwezo wa kuokoa mwanadamu. Hatuna wokovu nyingine nje ya Yesu Kristo. Ukikataa kumwamini Yesu, ndugu yangu, utaangamia, kwa sababu hakuna jina lingine. Hakuna jina lingine. Nafurahia wimbo ambayo inasema there is power in the name of Jesus to break every chain. Haujawahi sikia wanamuimbia mwingine wimbo. Haujawahi sikia wanamuimbia even Mahomet wimbo. Haujawahi sikia wanamuimbia Buddha nyimbo. Haujawahi sikia Bahindi banatoshea miungu yabo nyimbo. Hata Waislamu hawajawahi sikia that there is power in the name of Mahomet. But kuna nguvu ndani ya jina la Yesu Kristo, kwa sababu hilo jina likitajwa hata mizimu inajua ya kwamba what is that name? Ni jina lenye uwezo kupita kila kitu. Ndiye Yesu tunayemwabudu. Twende ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura 4 mstari wake wa 12. Acts chapter 4 verse 12. The Bible says that and there is salvation in no one is, for there is no other name under heaven given to men by which we must be saved. Na kwa hiyo hakuna wokovu ndani ya jina lingine, kwa sababu hakuna jina lingine tulilopewa chini ya dunia ambalo mwanadamu anaweza akaokokea ndani. Sikia, isipokuwa jina la nani? Jina la Yesu Kristo. Inamaanisha mengine majina yote ambayo yanaweza ukaambiwa kuna wokovu ndani, mengine majina yote wakikwambia Abraham Kimbangu, wakwambie hayo majina yana wokovu ndani, zero, hayana, hayawezi yakaokoa mwanadamu. Hii ni vasi ambayo inatutia nguvu na kutuonesha ya kwamba njia pekee ya kuokoa mwanadamu ni kumwamini Yesu Kristo, maana ndani ya Yesu Kristo ndiyo muna wokovu. Kupitia jina la Yesu Kristo pekee ndiyo tunaweza tukaokolewa. Nje ya jina la Yesu hakuna jina lingine. And there is salvation in no one else. Hallelujah. There is hakuna wokovu. Hakuna wokovu mahali pengine. Hakuna wokovu ndani ya mtu yeyote. For there is no other name under heaven given. Okay, nasema vizuri. Hakuna jina lingine chini ya jua. Chini ya jua inamaanisha wengine wote kama Yesu atajwe, hayo ingine yote ni fake. Hakuna mahali unaweza pata wokovu. Wokovu wa kweli, wokovu wa kutufikisha mbinguni unadumu katika Yesu Kristo pekee. Unapomwamini Yesu Kristo, unamwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unakubali ya kwamba kuanzia leo Yesu tembea na mimi, utapokea wokovu na utaokolewa. Utaokolewa kwa sababu jina pekee ambalo tulipewa ni la Yesu Kristo, lina uwezo wa kutuokoa kutoka katika kila majanga yote ya hapa duniani na katika kila majanga yote ya giza. Jina la Yesu Kristo lina nguvu. Nazungumza kuhusu hili jina ili yeyote aliyemwamini Yesu Ujue ya kwamba wewe si mtu wa kawaida. Ujue ya kwamba wewe si mtu wa kawaida. Anasema na chochote mtakachokiomba mkiwa mumemwamini, mkiwa mumeamini Yesu Kristo, tukiwa tumemwamini Yesu Kristo, na chochote tutakachokiri na chochote tutakachokiomba tukitumia hili jina la Yesu Kristo. Haleluya! Jina la Yesu lina nguvu, lina mamlaka. Unaweza ukatumia jina la mama yako, unaweza ukatumia jina hata la president wa nchi na hautapona magonjwa. Lakini anasema ndani ya Yohana sura 14 mstari wa 13, John chapter 14 verse 13, and I will do whatever you ask in my name. Yesu anasema nitafanya kwa wale wanaoniamini, nitafanya chochote. Not that I will give you some for what you will ask in my name. But he said, I will do whatever. I will do everything. Whatever, whatever means everything that you will ask. You will ask in the name of Jesus. You will ask in his name. He will do it. That's Jesus speaking here. Hallelujah. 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 Aseme Yesu anapofanya kile ambacho mmemuomba, Mungu ambaye ni Baba anajitukuza kupitia kazi mwana wake iko anafanya Yesu Kristo. Praise Jesus. When Jesus does miracle, when Jesus healed the sick, when Jesus touch your life and transform you directly, utukufu unakuwa uko namrudilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. I will do everything. I will do whatever, whatever, whatever you ask, whatever you will ask Jesus Christ to do, to do, to do, to do in his name. Yohana sura 14 ni andiko ambalo linatuonesha ya kwamba maombi yoyote ambayo utaomba ikiwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, Yesu ataitimiza. Nikisema hivi, inamaanisha unapoomba usimwekee Mungu mipaka. Ukiwa ni mgonjwa, mwamini Yesu anaponya. Ukiwa na shida yoyote, maybe ni shida ya ndoa, maybe ni shida ya kazi, maybe ni shida ya situation imeshindikana kila mahali. Ili ni andiko ambalo linatuonesha na chochote mtakachokiomba mkitumia jina la Yesu, mkitumia jina la Yesu, maandiko yananiambia kitafanyika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Hili jina la Yesu lina nguvu ya kuvunja kila minyororo, ya kufufua vile ambavyo vilikuwa vimekufa. Wokovu wa kweli unapatikana ndani ya Yesu. Uzima wa milele unapatikana ndani ya Yesu. Upendo wa kweli unapatikana ndani ya Yesu. Tusome Warumi sura 10 mstari wa 13. Nasoma hizi verses ili zikusaidie kujua Yesu ni nani na anaweza kufanya nini katika maisha yako unapomwamini. Anaweza fanya nini unapoamini huyu Yesu? Inasema hivi, for everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Na yeyote atakayeliita jina la Bwana wa majeshi ataokolewa. Yeyote atakayeliita jina la Yesu Kristo, yeyote atakayemwamini huyu Yesu, haijalishi ulikuwa mfungwa wa dhambi kiasi gani, haijalishi ulikuwa umepotea kiasi gani, haijalishi ulikuwa umemezwa kiasi gani, unapoliita jina la Yesu Kristo ni lazima uokolewe, ni lazima uokolewe. Jambo ambalo linamaanisha ya kwamba wokovu ni available kwa kila mtu atakayekubali hii apela ama atakayekubali hii callings ya Yesu Kristo. Hallelujah. The salvation is available, available to anyone who calls on the name of the Lord. For anyone who calls on the name of Jesus, the salvation is available. If you call the name of Jesus, if you accept to surrender your life, if you accept to give your life to Christ, if you accept to give yourself to Christ and you say, from today, Lord Jesus, I accept you as Lord and Savior.
For my life. The Bible says me, this salvation is available. Are available for those who will accept this calling. It means when you call on the name of Jesus Christ our Lord, when you are tired of sin, when you are tired of everything that you're doing that doesn't glorify God, when you say now, I have enjoyed the world, but I have gained anything. I have done everything, but I saw I'm wasting time. When you reach on that point and you call upon the name of Jesus, the Bible told me that He is ready even to forgive you. He's ready to sanctify you. He's ready to give you the new life because He has that power. The Bible told me in Isaiah that hata zambi zenyu ziwe nyekundu kama vile damu. Haleluya! Iko na uwezo wa kukusanctify na kukufanya white than snow. Wale wako USA, wale wako Europa wanaangaliaka the way snow inaangukaka. Snow it is very white like milk. But the Bible says hata zambi zenyu zilikuwa nyekundu like blood. When you repent, hallelujah, when you come back to Christ, when you accept that I am a sinner, Lord, and forgive me and accept me as your son, as your daughter, He is ready to forgive you and He will sanctify you. He will purify you more than snow. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Romans 10. Everyone who will call upon the name of Jesus, oh, Jesus will save you. Jesus will save you from every captivity, from every bondage. Just believe and accept Jesus. When I am preaching like this, I feel the power of God. I feel like those who haven't accept Jesus, do it quickly. Accept him. Stop what you're doing. Hallelujah. Achana na maisha ya zambi. Oh, stop sinning against the Lord. Achana na uchafu wa kila namna, because Jesus loves you and he can do everything. Where I started, I was showing you the power which is in the name of Jesus, the power and what Jesus can do. Kile hawezi fanya hakiko. He can do, he can do, he can do, he can do everything, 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 everything. Jina la Yesu Kristo. Unapomwamini katika maisha yako, atakuja, ataingia ndani yako, ataikala mule, atatembea na weye, ataishi na weye, atakuwa na weye. Mapepo hayamjui David. Mapepo hayataniogopa kwa sababu mimi ni mrefu ama ni mwembamba ama ni mweusi ama we ni mweupe, lakini mapepo yatakuogopa na kukutii kwa sababu ya ule aliye ndani yako. Paulo anasema ya kwamba yote ambayo yaliyokuwa faida kwangu from now na ya kaunti kama vile mavi, uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Na ya kaunti kama vile buchafu. Si tulikuwa namjua, alikuwa na vyeo, alikuwa na mamlaka, alitesa mitume. Lakini wakati alikutana na huyu Yesu ambaye ninakuzungumzia, wakati alikutana na huyu Yesu, maandiko yanasema Yesu akamubadilisha, kwa sababu Yesu ana uwezo wa kubadilisha mwanadamu. Yesu ana uwezo wa kukuumba upya. Yesu ana uwezo wa kukupa jina mpya. Yesu ana uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Aseme Paulo anasema nyuma ya kumpokea Yesu akaanza angalia ya kwamba alikuwa tunapoteza muda, na akasema yote yaliyokuwa faida kwangu na yaona sasa kuwa ni uchafu. Saa hizi nakaza mwendo wangu niweze kufika mbinguni. Elisha wakati alikutanana na Eliya alikubali kuacha kila kitu nyuma, akakuwa focus.
Na kazi ya Mungu. So Yesu anakuhitaji na nakutafuta. Usiangalie nyuma, usiangalie bashuga dadi wala bashuga mami, usiangalie ulikuwa naibu unapata ngapi. Dada yangu, usiangalie ndani ya washerati ulikuwa unapata ngapi. Esau yote kama vile mavi, Esau yote kama vile uchafu, na ufocus on Jesus because ako na mamlaka ya kukubariki, ya kukuinua, ya kushangaza, ya kukufanya kuwa mtu wa maana. Aseme haiko tena minjo minaishi. Ule Paulo wa tama haiko tena njo anaishi. Ule Paulo muuaji haiko tena njo anaishi. Ule mwalikuwa Saul haiko tena njo anaishi. Haiko tena njo anaishi. Ule mwalikuwa na hasira, ule mwenye alikuwa anakamatia pale mpanga na kata batu bichwa, haiko tena njo ule anaishi. Anasema sasa mwenye anaishi saizi ni Yesu Kristo, ndiye anaishi ndani yangu. Kuna mtu ambaye nataka nimuombee siku ya leo. Haleluya! Matendo yako ya zamani yakufe, njia zako zisizomrudishia Mungu utukufu acha zikufe, chuki, magomvi, hivyo vyote vikufe. Na mtu mmoja mchana wa leo tu amwambie Yesu, mimi nipungue Yesu, nitoke weye uingie ndani yangu. Maana maandiko yanasema mili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. So kila mtu mwache Roho wa Mungu akuye aingie ndani yako, afanye kazi mule, atumikie mule, akuongoze mule, akusaidie mule. Ndani ya kitabu ya Luka sura 10 mstari wake wa 17, Yesu alikuwa na mitume 12, na ndani ya kitabu ya Luka sura 10 mstari wake wa 17, maandiko yanasema wanafunzi wa Yesu wanarudia kwa Yesu wakiwa excited, wakiwa na furaha, wakiwa na nguvu, kwa sababu Yesu alikuwa amewapa mamlaka waende wakahubiri Injili. Na wakati wanatoka kuhubiri Injili wanamwambia Yesu, Jesus, haleluya. Inasema hivi, asema, the 70 returns with joy and said, Lord, even the demons are subjected to us in your name. Aseme wakarudi wakijisifia wakisema, Yesu Bwana, hata mapepo mizimu walitii tulipowaambia watoke, walitoka tukiwa tunatumikisha jina lako. Kwa nini Peter hakutumikisha jina la Peter? Kwa nini Yohana hakutumikisha jina la Yohana? Lakini wanasema tulipotumia jina la Yesu mapepo yalisikia na yakawaacha watu. Tulipotumia jina la Yesu mizimu ilisikia na ikawacha watu. Nazungumzia jina la Yesu Kristo. Yesu ni mfalme duniani pote. Yesu ni mfalme mbinguni na duniani. Yesu ni mfalme kila mahali. Yesu ni mfalme kila mahali. Anajiita simba wa kabila la Yuda, na maanisha wanyama wote wa porini wanamjua. Anajiita mkate wa uzima, na maanisha wakati wa chakula, wakati wa njaa, Yesu ni mkate. Yesu ni mkate. Anajiita mti wa uzima, inamaanisha yeye ni dawa na ni suluhisho. Yesu ni kila kitu. Ninapozungumzia vinazungumzia jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu linaweza yote. My God, haleluya. Haleluya. Aseme wakafurahi wakamwambia, kwa jina lako, kwa jina lako hata mademons in your name, even demons obeyed. Jambo ambalo linamaanisha Yesu iko na authority, Yesu iko na mamlaka juu ya mademons zote. Yesu iko na uwezo wa kukemea kila roho chafu, majini, mizimu, mapepo. We ambaye unayesumbuliwa na uchawi wa kila namna, we ambaye unayesumbuliwa na mapepo na majini na mademons, nakwambia Yesu peke yake ndiye ana nguvu, ndiye ana uwezo, ndiye ana mamlaka, ndiye anaweza yote. Yaani kila kitu kiko chini ya hili jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu. Ninapozungumzia mwanzo nilisema jina la Yesu lina nguvu ya kukata kila minyororo.
Wewe ambao ulikuwa umefungwa na ushetani wa kila namna, hata mafrimason, mailuminati, mwisho ni upotofu. Nyote njoo kwa Yesu Kristo. Wafumu, njoo kwa Yesu Kristo. Maandiko yananiambia hivi, unaposikiliza neno la Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Njoo kwa Yesu. Haleluya. Hizi andiko zote niko nazisoma ili ujue Yesu ni nani, na ujue ya kwamba Yesu ana mamlaka, na ujue ya kwamba Yesu anaweza yote, na ujue ya kwamba Yesu ana nguvu juu ya hata shida zako, juu ya familia yako. Yesu anaweza. Unasumbuliwa na hali gani? Mwamini Yesu. Haleluya. Mwamini Yesu. Mwamini Yesu. Acha sasa tusome verse ya mwisho, wakati Yesu mwenyewe anatestify ya kwamba alipewa mamlaka na Baba yake, alipewa authority na Mungu mbinguni, alipewa nguvu na Mungu mbinguni. Kuna mtu niko nazungumza naye. Yesu ana mamlaka juu ya mauti. Tukiangalia Lazaro alifufuka kwa sababu Yesu ana mamlaka. Tukiangalia mtoto wa mama yule mjane alifufuka kwa sababu Yesu ana mamlaka. Wengi ambao walikuwa wamekufa, Yesu aliwafufua. Why? Because Yesu Kristo ana mamlaka. Na unapomwamini hautakuwa tena mtumwa wa dhambi, hautakuwa tena mtumwa wa magonjwa, hautakuwa tena mtumwa wa umaskini, hautakuwa tena mtumwa wa kansa. Yesu Kristo ana mamlaka, ana mamlaka, ana mamlaka. Mathayo sura 28, 18. I believe tena last time tulisoma ile andiko ambalo linasema Jesus came and spoke to them saying all authority in heaven and on earth has been given to me. Mamlaka yote duniani, mbinguni, kuzimu alipewa Yesu Kristo. Alipewa Yesu Kristo. Andiko ambalo linamaanisha jambo gani? Ya kwamba Yesu Kristo ako na mamlaka juu ya mbingu, ako na mamlaka juu ya dunia, ako na mamlaka hata juu ya kuzimu, na chochote ambacho anaweza akakisema, chochote ambacho anaweza akakiamuru, chochote, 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 chochote ambacho anaweza akakizungumuza huyu Yesu, ni lazima dunia imusikie. Haleluya! Ni lazima, haleluya, ni lazima mbingu zimusikie. Akisema upone, ni lazima upone. Yaani hakuna jambo Yesu hawezi akalifanya. Jamani, nimeona Mungu katika maisha yangu hadi wakati mwingine nashindwaka niseme nini. Na nikiona wale ambao hawajampatia Yesu maisha yao, napendaka nikubembeleze na kusikilia na huruma. Oh, shakarebo zeketererebo rikamandurubo shandaraba zekete. Muamini Yesu kwa sababu iko na mamlaka juu ya kila kitu. Hata ukikimbilia wafumu hawatakusaidia. Ukikimbilia mababu hawatakusaidia. Ukikimbilia mtu yeyote hakuna matakusaidia. Msaada pekee ni Yesu Kristo. Yohana sura 15 mstari wa 4 na 5, maandiko yanasema hivi: Yesu akawaambia wanafunzi wake, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi linavyoweza kuzaa, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Haleluya, lisipokaa ndani ya mzabibu. Haleluya! Kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. Yesu Kristo ndiye anasema Ni lazima umake sure unaishi ndani ya Yesu, unatembea na Yesu, unaongea kama Yesu, unafanyia Yesu kazi, unamtumikia Yesu Kristo. Anasema hauwezi fanyikiwa bila Yesu, hauwezi enda fasi bila Yesu, hauwezi ishi maisha ya amani bila Yesu. Na ndio kwa maana anasema tumwamini yeye, maana yeye ni uhai. Tumwamini Yesu, maana yeye ni kila kitu. Tumwamini Yesu, maana bila Yesu Kristo hatuwezi tukazaa matunda, jambo ambalo linamaanisha bila Yesu Kristo hatuwezi tukaishi, bila Yesu Kristo hatuwezi tukasucceed, bila Yesu Kristo hatuwezi tukaenda fasi. Haleluya! Kwa sababu sisi ni matawi na Yesu ni mti, na litawi haiwezi zaa matunda kama haijikonekte kumuti, kwa sababu muti ndiyo ina mizizi na inashota maji ile litawi ipate sante na izae matunda. So Yesu Kristo ni mti wa uzima, na usipojiunga ku Yesu kakaa ndani yake hauwezi ukazaa matunda. Nasema litawi ikikatika ikaanguka, mti inaweza bado ikaishi, lakini litawi ikakauka. So kila wakati unapotoka ku Yesu utakauka, hautapokea uhai, utateseka, utagonjwa. Kaa ndani ya Yesu na maneno yake yakae ndani mwetu, na chochote tutakachokiomba, chochote tutakachokikiri, tutakipokea kwa jina la Yesu. Yesu ni Bwana, Yesu ni mfalme, Yesu ana nguvu. Maandiko yanasema hivi, haleluya, na yeyote atakayemwamini huyu Yesu ataokolewa. Jambo ambalo linamaanisha Yesu ndiye wokovu, Yesu ndiye njia pekee. Anasema ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna mtu anayeweza kufika kwa Baba yangu kama asipopita kwangu. Hakuna mtu anaweza kamuona Mungu kama asipopita kwangu. Hakuna mtu anaweza kaenda mbinguni kama asipopita kwangu. Namaanisha Yesu ni passport hata ya kutufikisha mbinguni. Yesu ni kila kitu. Yesu ni nguvu zetu, mama yangu. Ukimwamini huyu Yesu hautajuta. Financial atashughulika. Haleluya. Kiafya atashughulika. Yesu ni kila kitu. Haleluya. Nilikuwa katika neno ambalo linasema jina la Yesu Kristo lina nguvu juu ya kila mamlaka, nguvu za kukata kila minyororo. Ninakuombea siku ya leo ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikutane na maisha yako, na Yesu akupanguze machozi na upone magonjwa yote ya kila namna. Lakini siri kubwa ni kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na uamue siku ya leo kumupa Yesu Kristo maisha yako. Ninakuombea popote ulipo, neema ya Mungu ikuloketi katika jina la Yesu Kristo, na upone na ufunguliwe. Naamini yeyote ambaye atakayelisikia neno la Mungu ukaliweka katika maisha yako, hauna haja hata nikuombee, lakini utafanya uchunguzi na utameditate kupitia neno la Mungu na utapona na utafunguliwa. Bwana awabariki sana. Ulikuwa na mtumishi wa Mungu Pastor David Mirali, na kuombea ubarikiwe na Mungu akushangaze tena zaidi na zaidi. Mubarikiwe na Bwana. Amena.